Kero yetu kubwa ni maji. Walikuja kutufukulia kisima hapa cha maji, lakini kwa bahati mbaya ikawa ile pampu imekatikia mwe kwenye kisima, wakatuahidi tutakuja kutengeneza. Kwa hiyo hadi leo hivi hakijatengenezwa. Kwa hiyo maji ambayo tunatumia sasa hivi ni haya ya mchanganyiko, binadamu sisi, ng'ombe umumu, mbuzi wanakunywa umumu. Kwa hiyo maji haya sasa kwa kunywa, maji ni machafu sana sana sana. Kwa hiyo kero letu tunaomba serikali itusaidie kufungia pampu. Bomba zimesambazwa mitaani mote, kuna mabomba lakini hayatoki maji sababu kisima kimekufa. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie serikali yetu.
Kero yetu hapa kijijini kiujumla, maji. Maji yanatumika kwa muda huu kwa ajili ya masika. Katika masika ikifika muda wa mwezi wa 6 au wa 7, maji yanakata, watu wanatembea usiku wanatafuta maji. Kijiji kikubwa lakini maji yanatumia sehemu moja. Mabomba yamekatika na miaka kama 3, serikali haitufikirii, kwa hiyo maji yanakuwa hamna.
Ya maji usiona hivi ni kwa sababu tu ya hizi mvua zilizojikata sasa hivi, lakini baadaye haya maji waga hayapatikani. Unaweza ukaja saa 12 unarudi saa 4 za usiku. Kwa hivyo hata katika mazingira ya ndoa wanaume hawatuamini kwa sababu, lakini tatizo ni nini? Maji. Kwa hivyo tunaiomba serikali yetu na mheshimiwa atufikirie sisi wananchi wa kijiji cha Nanguruwe ili aweze kuweza kutusaidia ili swala la maji.